Na watafiti katika jiji la Nakuru wamelaumu uendeshaji wa malori eneo hilo kama njia moja ya uchafuzi wa hewa. Hatua hii imejiri baada ya kongamano la hali ya anga lililoangazia mikakati ya kukabiliana na gesi haribifu inayoachiliwa angani. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Kaunti ya Nakuru ikiwa kiunganishi cha miji mingine katika usafiri, imebainika kuwa wingi wa malori umechangia katika uachiliaji wa gesi haribifu angani. Wanamazingira katika jiji la Nakuru wametaja uendeshaji wa lori kama chanzo kuu cha kaboni angani.
The rate of pollution seems to be high, and some of the contributors seem to be lorries compared to small cars.
Otieno Opio, mtafiti wa mazingira, alibainisha kuwa ubora wa hewa hudumisha afya na ustawi wa wakazi. Opio amesema pana haja ya upanzi wa miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
We'll also have an opportunity to plant some trees in Nyayo Gardens. And you know, trees is a carbon sink, which is very important in terms of reducing and cleaning our air.
Serikali ya kaunti ya Nakuru tayari imeweka vidhibiti vya gesi haribifu angani ili kusaidia kupima kiwango cha uchafuzi wa mazingira. Mkurugenzi wa mazingira wa kaunti ya Nakuru, Grace Karanja, anaeleza.
With the Stockholm Institute and UNEP, we have been able to install eight number air quality monitoring system in strategic positions, which will help us to guide us on the air quality within our city, and also will help us in the decision making on proper actions that will help us to combat those issues.
Mkurugenzi wa huduma za utabiri wa hali ya hewa kaunti ya Nakuru, Julius Kiama, alisema wakazi katika maeneo kama Njoro, Molo, Rongai na Subukia huathirika na gesi inayoachiliwa na malori.
A huge number also expresses interest in knowing more on the findings and what is happening in the environment, because when we caught some things like respiratory challenges and other breathing challenges affecting the community, they concur and they really confirm that it is true that they have been getting those kind of illnesses from time to time.
Chichi Josephine, TV47.